Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, picha unazoziona hivi sasa katika runinga yako ni kwamba mwili wake marehemu Rais Mwai Kibaki umeingia siku ya pili hii leo, ambapo Wakenya wamepatiwa fursa ya kutazama mwili huo katika majengo ya bunge hapa jijini Nairobi. Kama unavyoona mtazamaji, ni kwamba Wakenya wako pale wanaingia tu ndani aste aste, ili tu ikiwa ni katika zile dakika za lala salama za kutazama mwili wa Rais Mwai Kibaki. Ikumbuke kwamba shughuli hii ya kutazama mwili wake ilianza hapo jana rasmi, na mtazamaji wangu itakuwa inakamilika hapo kesho. Kwa hivyo kama uko hapa jijini Nairobi ama pia katika maeneo tofauti ya humu nchini na unajihisi kwamba uko na ile fursa ya kuja moja kwa moja kutazama mwili wake, basi elekea katika maeneo ya bunge. Mtazamaji, vile vile tutakuwa tunaungana na wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti ya humu nchini ili kutujuza tu yanayojiri katika sekta mbalimbali za humu nchini. Nikumbuke kwamba mtazamaji, bado tuko katika ile hali ya kumwomboleza jagina na kiongozi aliongoza taifa hili kwa miaka 10, marehemu Rais Mwai Kibaki, ambaye aliaga dunia tarehe 22 mwezi Aprili mwaka huu 2022. Mtazamaji, nitakuwa naungana na wanahabari wetu Leila Mohamed akiwa katika maeneo ya bunge hapa jijini Nairobi ili kutujuza tu mengi na kuhusiana na yale ambayo yanayojiri. Je, ni Wakenya wangapi ambao wamejitokeza katika shughuli hii nzima ya kutazama mwili wa Rais Mwai Kibaki? Vile vile Bridget Ngana, Kevin Mutai, wote watakuwa wanatujuza mengi tu kuhusiana na shughuli hii nzima. Lakini mtazamaji, nikujuze kwamba ikiwa ni siku ya Jumanne ndani ya NTV Sasa, hii leo tutakuwa tunaangazia utendakazi wa marehemu Rais Mwai Kibaki katika sekta ya elimu, na hivi sasa mwelekezi ananijuza kwamba nielekee moja kwa moja hadi kwa mwanahabari wetu Leila Mohamed, kama sijakosea, ambao amekita kambi katika majengo ya bunge. Leila, kwanza kabisa kazi kuntu kwa shughuli hii nzima, ulirauka asubuhi sana na mpaka sasa umesalia papo hapo ili kutujuza yanayojiri. Lakini Leila, hebu tuambie, tupatie taswira kamili. Je, Wakenya wamejitokeza kwa idadi kubwa? Na vile vile kuna jamaa fulani ambaye alikuwa amezua tu shida kidogo, alikuwa na kilio kingi akisema anataka kumuona marehemu rais. Kuliendaje? Mbona hakupatiwa ruhusa ya kuingia kule ndani? Kazi kwako Leila.
Frida, Waswahili wanasema kwamba kila soko ina mwenda wazimu wake, na hali ni tofauti, sio tofauti hapa bungeni Wakenya wanapofika, na leo wamemiminika kwa wingi, wamejitokeza wakubwa kwa wadogo, waume kwa wanawake. Tangia saa 1 hivi asubuhi wameweza kupiga foleni ndefu sana, wakiingia mmoja baada mwingine kwenda kutizama mwili wa mwenda zake marehemu Mwai Kibaki ambaye alikuwa kiongozi wa taifa hili kama rais kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2013 alipomkabidhi Rais Uhuru Kenyatta madaraka ya kuwa kiongozi wa taifa hili. Mwili uliwasili kama ilivyokuwa hapo jana, uliondoka katika makafani ya Lee mapema sana. Hapo jana waliondoka mwendo wa saa 1 asubuhi, lakini hii leo saa 12:30 mwili tayari ulikuwa umeshawekwa kwenye kigari maalum almaarufu katika lugha ya Kiingereza gun carrier. Gari hiyo kwa sasa imeegeshwa hadi katika upande ule wa pili wa eneo hili. Maafisa ambao waliandamana na gari hilo kwenye pikipiki wako ngangari shwari kuhakikisha kwamba gari hilo halina tatizo la aina yoyote. Frida, gari hili ni miongoni mwa gari nyingi ambazo hutumika na majeshi ya Kenya na majeshi mengi kote duniani kama mbinu ama ya kubeba ala za kivita, zana za kivita ambazo wanakabiliana nazo katika vita, kukabiliana na adui wa aina yoyote. Kwa hii umeona imevalishwa zulia nyekundu ni kwa sababu shughuli hii nzima ni hafla ya kutoa heshima kwa mkuu wa taifa hili. Hapo jana tulizungumzia swala la bendera mbili ambazo ziko kando kando ya gari hilo, ambalo kuna bendera ile ya urais na vile vile bendera ya kitaifa na vile vile nyota tano za kuhakikisha kwamba Wakenya wamemtambua aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya. Kwa hivyo ukienda katika maeneo ya vita huwezi kosa gari aina kama hiyo. Wengi wanajeshi wanakalia kule nyuma na kuweza kushikilia ile bunduki nzito zaidi ya kuweza kumimina risasi kadha wa kadha kwa wale ambao wanapigana vya aina yoyote. Lakini kwa sasa Wakenya unavyoona Kufika. Sijui kama anaweza kumvuta mmoja, njoo tafadhali tuzungumze na wewe leo asubuhi. Wakenya pia wanaondoka wakisema kwamba ni juhudi yao kuhakikisha kwamba wamefika hapa na ni jukumu kuu kuweza kumwomboleza aliyekuwa rais wa taifa hili na kiongozi. Wengi wametaja masuala matatu: hali yake ya kuboresha uchumi, hali yake ya kuleta elimu ya bure kwa vijana wadogo nchini, na vilevile kwamba alikuwa kiongozi shupavu aliyejali masuala ya Wakenya katika juhudi zote na jukumu zake alizotekeleza akiwa mamlakani. Frida, hapa ni siku ya pili, mwili unatarajiwa kuondolewa mwendo wa saa 11 hivi jioni. Baadaye tutaona taratibu ambazo tuliweza kushuhudia hapo jana. Ikifika kesho pia mwendo wa saa 12 hivi tutatarajia tena kwamba shughuli hii itaanza tena upya, Wakenya wakitarajiwa kufika hapa kwa siku ya mwisho ya tatu. Shughuli hii ilifanyika mara ya kwanza wakati hayati Mzee Jomo Kenyatta alifariki. Wakenya walikuwa na siku 10 za kutazama mwili uliokuwa hapa katika majengo ya bunge. Wakati wa Daniel Arap Moi ilikuwa ni siku 3, na vile vile Mwai Kibaki atalazwa hapa katika majengo ya bunge alipohudumu. Na kitu cha kutambua kwamba Mwai Kibaki ndiye mbunge ambaye aliweza kuhudumu katika majengo haya kwa muda mrefu zaidi. Sijui kama kuna mwingine ambaye aliweza kufanya miaka 50 akiwa mbunge. Alipoanzia hapa ilikuwa ni mwaka 1963 na kukamilisha hatamu yake kama mbunge mwaka 2013. Frida, ninaweza kuzungumza mengi zaidi, lakini najua kuna wengine katika maeneo tofauti humu nchini ambao pia wanafanya shughuli za kumuomboleza mwenda zake Emilio Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri hii ya Kenya.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Leila Mohamed. Mtazamaji, hapa sisi watu tunamuita mwanajeshi wetu katika kituo cha habari cha NTV.